Morning to you, Kenyan citizens. Welcome, and this is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the latest news and uncover the truth behind what has been happening that is in our country and beyond. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now. Very good morning to you.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
How's your weekend?
Kwa mzuri kabisa. Ikiongezewa na baraka za jana Sunday service. Sasa sisi tuko ready na 2026.
Tuko karibu kuingia mwaka na confidence kabisa.
Yes. Nashukuru tumetayarishwa na pia kwa wakati tunaelekea sasa kuruka mwaka, that is zile service tutakuwa tuko nazo za preparation ya hiyo.
Kwanza we have the crossover festival.
Exactly.
And it will be happening, that is kwanzia date 26 mpaka 31st. Tutakuwa hapa kuambia Mungu asante and also as we speak a blessing to the year 2026. Kwa hivyo watu wakuje ready to be impacted with grace. Tutakuwa na wahudumu kama that is Bishop Ben Ng'ang'a, Apostle Dr. JC Karanja, Pastor Hudson Shuhusa and Bishop Jim Mwando. Kwa hivyo watu wasikose kabisa. And now before we dive into what has been happening, we can't afford to forget our sponsors. That is, this show has been proudly brought to you by Astacom and Astacom, and to all football fans, watu wenye wanapenda mpira, you know the AFCON 2025 has begun, and we have good news for you. That is, we have Astacom Super Speed Internet provided, that is Nakuru County. So are you around Nakuru County na bado una struggle kununua bundles zile za 1 GB alafu zinakatikia katikati? That hiyo mashida imeisha because we have, that is Astacom. For more information, please contact 0743 910 538. We also have another sponsor.
Yeah, we have another sponsor ambao wanajiita Nakuru Homeschooling Solution. Na unajua wazazi wengi wanatatizika na masuala mengi, pengine mtoto hakuna performance, maybe kuna ile concentration anahitaji, kuna zile special needs zenye mtoto ako nazo na mambo mengine kama yale. Nakuru Homeschooling Solution wako that is wanatatua haya mambo yote na pia wako na walimu ambao wako qualified, so if you have that, that is kama kuna ile need ambayo uko nayo, wako hapo na wanashughulisha haya mambo yote, na pia the same time that is wanashughulikia all the education system ambazo tuko nazo, the 844, the CBE na pia ingine bado ya Christian ambayo iko pale in the curriculum, na pia wako na the British system, international system ambayo iko nayo. Na pia the same time hata kama saizi kuna yale mambo kama tuition ambao wanafanya, bado wakati hata watoto wameresume, wewe kama unahitaji mtoto wako akuwa akifunziwa pale nyumbani, they also have that solution ambao wako nayo, and you can reach to them, that is on 07, that is 29, that is 602 575, na pia kwa website yao ni www.nakuruhomeschooling.com.
Okay.
Yeah.
Wazazi wawatafute.
Kabisa.
Watoto wakuwe werevu huku nje. Yeah, and it is always a norm to give you, that is the verse of the day, an encouragement for you as our viewer. And the verse of today comes from, that is James 1:7, and this is what it says. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. So the verse starts by saying that every good and perfect gift. It means that all is truly good. The blessings, the opportunities, the wisdom, the provision, the peace, and even the character itself. It's a gift that we get from God as a Christian and as a believer. And the verse of today is reminding that it is not self-made. It's from God. It's from above. And that's why hapo inasema, inaendelea kwa kusema that every good and perfect gift is from above. Kwa hivyo it means that the source is God. And then it continues and say, coming down from the Father of lights. God is called the Father of lights because he's the creator of the sun, the moons, the stars, okay? The symbols of guidance and illumination of light to our lives as Christians, as a believer. So it means that each and every time we need to Rely on God on the decisions that you make, because He is the source of clarity, direction, and truth in our lives as Christians. And then inamalizia kwa kusema, with whom there is no variation or shadow due to change. Unlike people, people do change. Mtu leo amekusaidia, kesho amechoka, leo amekupea, kesho amekuitisha, okay? And that's what it means, with whom there is no variation or shadow due to change. It means that God does not change because of circumstances, because of the way things look like. At ile times za desperate moments and you're change. No, God is constant and He is always there. He is very intentional. He is faithful to the promises that He has made to us as Christians and as believers. What's your take on this?
There is a good gift and a perfect gift. So inamaanisha the same time bado kuna bad one. So it is upon us that is to be able now to realize and focus on the good one. And actually unajua now every good gift and every perfect gift, that is a gift, comes from above. So ni sisi that is a kunurture, and before you nurture is always good that is to be able now to identify that ni gift gani ambayo that is umeweza kupatiwa na ni gift gani ambayo uko nayo, kwa sababu hicho ndicho umepatiwa na hicho ndicho kitaweza kukusaidia. So sometimes najua tunafanyaga criticism that is ya kile kipawa ambacho mtu ako nacho, but as long as ni kizuri, unafaa ujue hiyo gift ambayo yule mtu ako nayo amepatiwa kutoka that is now from above. It is now upon us that is to be able now to nurture it and to have confidence in it. Yeah.
And also to remember to tell God thank you each and every day because of the opportunities that we get out here, because they all come from above. And that is the verse of the day. Now, let's talk about what has been happening, because each and every day there are new stories, and it is our responsibility to making sure that you as a Kenyan citizen out there, you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on today's Daily Nation, there are a few things that we're going to check out. Matters to do with the education sector, alafu tutaangalia matters to do with the legal and crime. And then bado naona watu this festive season, people are going out on trips. Mr. Kimotho, wewe unaenda? Are you going out on a trip? Because you can see here that at the coast, people are over 80% of bookings when it comes to the hotels. Yeah, so people are going out, but I hope they are not doing that thing ya kuomba alafu watalipa the coming 2026. Yeah, what do you have there?
Pia kwa Standard hapa ninaona that is kuna masuala kadhaa yako hapa ya sports. Nikiangalia hapa kuna masuala ya education, pia kuna masuala kadhaa that is ambayo yanaangazia that is mambo na Christmas, among the other few things ambazo tutaweza kuziangalia.
Okay.
Yes.
Now let's start with the Standard.
Okay. Leo kwa Standard, leo tunaanza na page ya sports. Especially kama saizi tumeongelea mambo ya gift. Unajua kitambo watu walikuwa wanaonaga that is hii game ya darts, especially sijui kama ni juu ya location ambayo huwa inachezewa sana, ndio pengine watu hawajaweza kuiunderstand. But I remember that is kwa wengi ambao wanakumbuka kitambo, that is a channel ambayo inaitwa KBC. Nafikiria pengine wachache wanaijua saa hii, lakini KBC ndio kitambo ndio it was the only station ambayo ilikuwa pale, so we had no other choice isipokuwa tu kuiona, kwa sababu hakukuwa na zingine ambazo zilikuwa pale.
Ndio ilikuwa imehit kitambo.
Walikuwa wanaleta hii mchezo ambayo ilikuwa inaitwa ni ya darts, especially ilikuwa inakujaga, that is mostly ilikuwa inakujaga hapo Sunday masaa fulani hapo, na ilijulikana sana na watu walikuwa wanajifunza, kwa sababu unajua sasa kama television hiyo ndio inaletwa saa hiyo, you have no choice bado utaiwatch. But ikarudi, that is nafikiria kukakuwa na so many other changes, ikarudi pengine ikienda haikuangaziwa sana. But sasa tunaona that is ambaye anaitwa that is David Munyua ambaye anatoka that is Nyandarua County. Tuliona juzi kulikuwa na hii mchuano ambayo ilikuwa that is kule that is UK, na ali hit the headlines wakati that is alikuwa yeye ndiye alikuwa that is the PDC World Championship that is ambayo aliweza kujishindia pale, na that is his veterinary doctor ambayo that is so it is a good thing that is haioneshani kana kwamba ati unajua kuna some of the sports activity watu wanafikiria pengine zingine ni pengine ni za watu ambao pengine hawakujaliwa kwenda shuleni, ama pengine zingine wanafikiria ni za idlers, ama pengine zingine watu wanafanyaga ni za waste time, pengine watu wanafanyaga zingine wanafanya maybe ni za luxury.
Yeah, it's true.
But ukiangalia nayo that is huyu David, he's a vet, but yeye aliendelea na hiyo that is a co-curriculum activity yake. So the Kenya that is a Kenyan's top seed, that is David Munya is ready for another, that is so na kumbe he's a young person, very young.
Very young.
Yes, 27 years old.
Oh, very young, I agree.
Yes. So no, ukiangalia that is hii inapea watu wengi moyo kwa sababu that is unajua kuna hizi some of the sports kama vile nilikuwa nimesema pengine hazitiliwe maanani. But sasa ukiangalia hii sports ambayo that is huyu aliweza that is kwenda kuparticipate, sasa imemfanya aweze kujulikana that is dunia mzima. Na that is at the same time unajua pia ame clock in the headlines because wakati aliweza kushinda tuliona kila mtu anamcomment. Tuliona every even other leaders pia wengine pia wanaanza even kuweza kutag the place ambayo alikuwa anafanyia that is hayo mazoezi ambayo alikuwa nayo pale. So it shows that there is a lot that we can be able to do, and especially now pia hii inaonyeshana that is the Ministry of Sports, kama inaweza that is a kuempower that is a different sport activities, inaweza tusaidia sana wakati hata tunaelekea Olympics. Sijulikane tu ni mbio ambayo tuko nayo, sijulikane tu pengine ni that is a javelin ambayo tuko nayo ama sports. Wacha ijulikane ya kwamba kuna mambo mengine ambayo tunaweza fanya, because sasa kama huyu sasa unaona sasa hii that is the dart hii alikuwa nayo ndio imefanya aweze kung'aa sana kule, that is on top or nini that is of the world. So inamaanisha that is tukiweza nurture so many things tunaweza chipua that is so many talents ambazo zinaweza kuwa ziko pale. Then at the same time unajua vile ambavyo tumesoma hapa ya different gifts. Sasa hii unaona sasa despite of the career ambayo alikuwa nayo, pengine hiyo career maybe haingeweza kumfikisha mahali that is kama that is the sport activity ambayo aliweza kuparticipate imeweza kumfikisha pale.
Yeah, it's also a gift. Yeah, it's true.
Na ukiangalia even the participant ambao alikuwa na participate nao pale ni watu walikuwa na ujuzi, ni watu ambao that is according now to their nation walikuwa wamepatia more support. Ni watu ukiangalia that is huwezi compare ya kwamba that is yeye angetokea akiwa mshindi, but pia tunashukuru kwa sababu aliweza kushinda pale, and it is also a good thing ya, that is tunaona na anakuwa mfano mwema. Na at the same time kama kuna ile notion, unajua bado kuna kuwa na darts, kuna kuwa hadi na pool, kuna kuwa na zingine ambazo ziko pale. Unajua zinakuwa clustered, ni kama ni za a cluster of certain people ambao wako pale, but kumbe hii mambo yote tunaweza ifanya na njia mzuri na njia ambayo inafaa, na pia at the same time inaweza saidia.
Yeah, specific people.
So it is that is a good thing that is from David. Na bado kuna michuano mingine bado naona hapa ataendelea that is kuparticipate kwa sababu sasa unajua sasa amejulikana pale. And ninakumbuka that is tulikuwa tunaona in some of the local television akihojiwa, na kuna that is yale mapendekezo angekuwa that is akiwa nayo. Na at the same time also next time that is also the Ministry of Tourism mnawasaidia, because unaona sasa ile t-shirt ambayo alikuwa amevaa pale, you can imagine kama ingekuwa na the label of our nation throughout na some other companies ambayo ni from our nation, unaona bado tunge trend vizuri pale sana, kwa sababu it is a world champion event ambayo ilikuwa pale.
It was so good. Yeah.
But all in all we say that is a congratulation that is to David that is a Munya for that is a recommendable, that is a victory ambayo alipata pale UK.
If you're to be in the world of sports, which ni mchezo upi huu ambao ungeucheza wewe, Mr. Kimotho? Personally, I love that. Yeah, I think I would go with that.
Yeah, that si mbaya because hiyo si mbaya, ni kitu ambayo iko more favorable that is to so many other people.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
And away from that, another story is now that is to do with the festive season, because unajua tuko, we are in December. Page 2 of the Daily Nation, they call it Party Mood. Hotels at the Coast region register over 80% bookings. Security have really stepped up. So This is a good thing for the hotels. And still I can see a picture of Kenyans doing the last Christmas shopping at Gikomba Market in Nairobi yesterday. I hope they're not doing the that thing, buy now, pay later. You know, that will not be a good thing for them coming 2026, because that is what most people do because of the pressure. Yeah. And then bado I can see another picture of people that is passengers were Kopale Mombasa terminals. And they call it a thrilling festive fever grips Kenyans after a difficult year. So they're acknowledging 2025 has been a difficult year for them. And from bustling cities, city streets to quiet rural towns, families are embracing seasons with the decoration, shopping sprees. And in addition to that, that is on the Daily Nation, Western Kenya, perhaps the region that most vividly embodies the spirit of Christmas for Kenyans, often experiences a surge in travelers eager to reunite with their families. And then you have that is Lake Victoria Tourism Association Chairman, Mr. Robinson, says the region has much to offer to tourists, both local and international. And then there is a statement here from Mr. Anyal, and I say that for those who have not had a chance to pay their last respects to the former Prime Minister Raila Odinga, this will be an ideal time to visit. That is Kang'o ka Jaramogi, because the traffic of visitors has reduced. Kwa hivyo wenye wanataka kwenda bado they have a chance. And then still it comes to Nakuru County, they say that most leading hotels, we have most leading hotels in Naivasha and Nakuru. They have recorded a massive booking this holiday season, even the spas and hotels in Nakuru. And then you have that is quite a statement here. There is a statement from one of the travelers. So traveling a day before Christmas is more comfortable. The cars are less crowded, and the only challenge is the high fares. So bado tuna expect fares zitapanda. And you know, in your season here, people in the transport sector, it's a good season for them.
Yes.
Yeah.
Unajua na it is a festive season, so inamaanisha kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea pale, watu wanajitayarisha, that is kuelekea, that is the so said ushago.
Yeah.
And wengi sasa saizi ndio wanakuwa na ile opportunity, wengi pengine ndio wamepewa that is off leave, ili waweze kwenda kutembelea that is their family members, na wengine pia wanaweza chukua this opportunity kuenda sasa kama kule that is Malindi, Mombasa and any other place. But it's also a good thing wakati sasa tunaona that is kuna ile domestically watu wanaenda, that is kama ni kule coast, It is also a very good thing na ambayo tunaona pale. So but unajua pia at the same time that is kuna zile financial constraint ambazo zimekuwa ziko pale. Wengi wanasema that is hakujakuwa na that is the cash flow ambayo imekuwa pale. Kama sasa hapa nikiangalia kuna ambaye anaitwa Mr. Cyrus anasema it is a bad year, there is no money in circulation. So na yeye anasema itakuwa ngumu that is kuweza kuelekea that is kule nyumbani. At the same time nikiangalia hapa kuna so many other people bado wanatoa that is their own sentiment. That is pia naona hapa kuna Sharon ambayo ni biotechnologist from Embu, pia naye anasema that is the festive could be contained this time round. So given the current economic that is a condition, it is possible that celebration might be more low key than what it used to be. So ukiangalia that is kuna mtazamo ya watu wengi sana ambayo wanaweza kuangalia hapa, kwa sababu unajua sasa kuna zile financial cost. Then at the same time pia unakuta that is pia kuna ile nowadays especially that is Nakuru Nairobi highway imekuwa na jam. Unakuta watu wanakaa for so many hours. Sometimes hata ukitoka hapa kuingia Nakuru unachukua more than 30 minutes kwa sababu pia kumekuwa na ile jam ambayo imekuwa iko pale. So ukiangalia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, the issue to do with finances, the other issues, because bado kuna wengine bado pia wana, unajua wanajua Januari pia haiko mbali, na pia wale ambao pengine maybe wana spend, wamechukua ndio wa spend, pia wanafaa pia tuambie waangalie show yako ya Money Monday ya for advice, because kuna mambo mengi sana ambayo yanafaa yaendelee pale, ambayo kuna mambo mengi ambayo yanafaa that is yametusubiri bado.
Yeah. Yeah, please. Yeah.
Na the same time bado unajua pia kuna wale Bado graduates ambao wana graduate at the same time. Kwa sababu ya hii season, unajua kumekuwa na delay, kumekuwa na so many other strikes ambazo zimekuwa, that is, zikiendelea. So kuna so many other activities ambazo, that is, zitakuwa zikiendelea, that is, during, that is, this festive holiday. Na pia at the same time pia watu wakumbuke bado kuna crackdown ambayo bado inaendelea pale barabarani. So na hii crackdown ya kuweza, that is, kureduce the accident ambazo tumekuwa tukiona pale, kwa sababu imekuwa, that is, tukiona the government na other, that is, NTSA na wengine wakiweza kuangalia, that is, the condition of the cars, the drivers na mambo yale mengine ambayo yanafaa kuangaliwa pale. But we are really hoping that this thing inafaa iendelee, isiwe tu ni wakati tu wa festive, na pia inafaa pia iendelee hata kama ni hadi usiku, because pia kunafaa kuwa na ile control ambayo inafaa ikuwe pale. Na at the same time pia kwa hii festive season tuliona, that is, kuna some pia opportunistics wanachukua advantage because wanaenda wana register, that is, wanachukua kama ni ya bus company, wana register pale mtandao, wana register kwa WhatsApp na mambo yale mengine, then wanaanza kuambia watu kukiwa na msongamano fanya early bookings. Ukishafanya early bookings, ukisha book, ukienda pale unakuta hiyo namba haijulikani ama hiyo issue haijulikani, kwa sababu sasa kuna watu wana take those advantages ambazo ziko pale. So let us also be cautious wakati, that is, tunasherehekea, that is, the festive season, tuangalie, kwa sababu pia unajua pia it's a lot of loss, because you can imagine umebook viti kama tano, then ukifika pale unaambia hapana, si hao. So pia tukue vigilant kujua ni anakufanya uchunguzi the right, that is, maybe the transport system ambayo unafaa kushughulikia. So kuna mambo mengi ambayo, that is, yanaendelea when it comes now to consideration of the Christmas and the entire, that is, a festive season.
Yeah, and so we tell Kenyans, please make sure that you live within your means.
Yes.
Usiende kwa lifestyle yenye si yako at the moment because of the pressure to be relevant, about that pressure to fit in. Please live within your means. Your budget yenye ulikuwa umeweka hiyo tuseme ni ya 5,000 ama ya 20,000. Please stick to it. Remember January is coming. So mnajua January, they stick to that budget.
Yes.
And before you continue, you can see there is someone who is watching, anaitwa Full Gospelian Ogutu. Anasema a very good morning to you. Mr. Kimotho, receive the greetings from Mr. Ogutu.
Yeah, thank you so much. Good morning too. Asante sana.
Okay.
Yes.
And away from that, matters to do with the festive season. Let's check out matters to do with the politics, and specifically, I'll be checking that is the ODM party. Unajua imekuwa on the spotlight since the death of their leader, that is Raila Odinga. And on page 7 of the Daily Nation, they call it ODM push to shield turf from Ruto's party triggers. From Ruto's party triggers a storm ahead of the 2027 elections. And this is happening because the ODM joined the government without a formal coalition agreement, mainly to stabilize the country after the protesting it happened ile ya Gen Zs, the economic pressure that we're experiencing that in our country, and the political tension yenye imekuwa hapo. And as 2027 politics slowly take shape, parties within the government are already positioning themselves for the future power and influence. But tunaona the ODM, they have not come out clearly because the interim leader says that they are going to be part of the government, they are going to support the president. And even we saw the akiambia the president that if you're going to be part of this government, if you're going to support you, you must give us more. So what does that really mean? They are going to be part of the government, ama they are going to participate as well in the elections.
Yeah.
And that's what tunaona the current situation, the ODM is publicly pushing for zoning discussions within the broad-based government, and the party argues that power sharing must be structured and transparent And then regions and parties that supported stability deserve refined political space. And however, that is the Kenya Kwanza leaders see this as early succession politics. That is according to the Kenya Kwanza leaderships. And some accuse ODM of trying to dominate the government from within. What do you think about that? Are they trying to dominate too early? Is it too early for this? And there is a statement from the Homa Bay governor, that is Gladys Wanga. Alisema that we are in the broad-based government as ODM, and amongst our agreement is that there is no encroachment. That is what she said. So let's see what will really happen, especially to this party, because tuliona there is also kuna mtu alisema on Sunday while addressing the mourners at the late Cyrus Jirongo's home in Lugari, Miss Wanga and the ODM co-deputy leader Godfrey Osotsi sought to reassure supporters of the party unity heading that is in 2027. Don't forget tumeona kumekuwa na wrangles in leadership ya ODM. Some of the leaders say that if they are going to stay in the broad-based government, they are going to quit and they form a party of their own or they get another party. And then akasema that still on the statement that she said, there are many who think ODM will disintegrate because Raila is not with us. I can tell you, the party will continue being strong. So, according to the statement that she's saying, is the party really strong? Because wamekuwa na wrangles in leadership, and I don't know right now if you can say still the ODM party has maintained its identity as the strong opposition party that we used to know, the party that keeps the government in check. But then, Mr. Kimotho, do you think right now they're keeping the government in check? Are they?
No, they're not. Actually, they are not.
Because
They are actually keeping the government that is to uphold their 10, that is the 10 point agenda ambao walisaini. Na ukiangalia, that is now to add on what you have said, ODM demands more bigger jobs to support Ruto.
Ni nipe nikupe.
And actually it's very funny because hapa nikiangalia, that is a Suna East, that is a Suna East MP, that is a Junet Mohamed, said the ODM is the largest party in the country and should be given more and bigger positions than what it has under the broad-based that is arrangement.
Okay.
So the 2027 election is approaching, and as a party we are planning. We are planning. We cannot just sit down and relax. If Ruto wants ODM support, he should tell us what he has for us, said that is a Junet. He added, "We have been given some positions in the government, but we want more. We cannot just go and sit in the broad-based government and say that we are comfortable. Our party is bigger and we have many votes. If Ruto gives more reward to our people across the country as the table in a structured way, then it will be easy for him to get a second term without that is our full that is a support."
So are they willing to lose their identity as the strong opposition party that we used to know because, yeah, the big fish?
You see now the most interesting thing kutokana na the statement ambao wanapeana hapa is that initially walikuwa wanasema we were told that is we should stay in broad based government, na wakasema that is na walikuwa wanaonyeshana kana kwamba that is hakuna any other change ambao wanaweza fanya. But sometimes kuna so many other that is a criterias that you can do or you can use for you just to eject yourself from somewhere. So wakianza sasa kufanya saa hizi bigger demands, and remember that is the government in place ni Kenya Kwanza government, meaning that there are also other small parties ambao walijoin na the government of the day. So meaning that is waki demand for more, inamaanisha kutakuwa na push from the other side, because if you're demanding for more and there is no vacancy position, meaning pengine maybe kutakuwa na reshuffle of some kind ama kutakuwa na some adjustment ndio nyinyi muweze kufit in. Now the other question is that will now that is the UDA part of it be able to contain the pressure ambao that is wameweza that is sasa wameanza kupatiwa? Because ukiangalia na sasa from now this sentiment Because the same thing ambayo that is a Junet Mohamed anasema hapa is the same thing that is Gladys Wanga pia na yeye anasema that is concerning now the issue to do with the broad based government. So inamaanisha the more demand ambayo pengine wanajaribu that is ku raise pale, na upande ule mwingine wakiweza shindwa ku raise the demand ambazo that is wanaweza kufanya, bado wataendelea kukaa pale. So it shows that pia kuna ile push that is pia kuna ile that is the pressure ambayo that is wanaweza kupatia the government. And then at the same time kuna the 10 points agenda ambao wanasema it must be implemented. We push for new political that is a formation. So that is also now this now to from a Vihiga senator ambaye anaitwa Godfrey that is Osotsi. So inakuonyesha ya kwamba that is kuna kitu fulani ambayo inajaribu kukuja in kind of a way. Inamaanisha pia at the same time kuna wale ambao already walisha commit themselves, but they are trying now to bring some of the others that is other harsh condition, because ukumbuke pia the other time walikuwa wamesema we want nothing less than the DP position. So ukiangalia na pia saizi tena wameongezea wakisema wanataka more positions in government for their people across now the country. So what if now hizo positions zenye wanahitaji, for example tuseme pengine what if hizo position hazitapatikana, what will happen now to them? Now what will happen? Because ukiangalia now hapa their own that is a constitution anasema ni up to 2027. So they haven't guaranteed that is the government of the day ya kwamba that is tutakuwa pamoja after 2027. But sasa at the same time kuna conditions zenye ambazo wanataka kumpatia, that is kama unataka tuendelee na wewe 2027, these are some of the conditions that you're supposed now to give. So ukiangalia hii this sentiment ambayo inatolewa na Junet Mohamed, that is a Gladys Wanga na pia senator wa that is wa Vihiga, inakuonyesha kwamba bado ni kama bado hakuna ile uncertainty kana kwamba wako fully to the broad based government. Yes, yeah.
Did you say they really don't know what they want? Because the party is really staggering. Alafu tena, it doesn't feel like there is genuinity them being in the broad-based government, because it feels like they value power in what they get at the end of the day. So let's see what will happen if the UDA will give in to the demands.
Unajua sasa already tushaingia into the political campaign mood. So unajua during the campaign mood kuna a lot of promises. And at the same time kwa sababu hizi ni some of the demands ambazo wamezifanya, but pia the nature and the way mahali wamezifanyia demand in a public way. Unajua kungekuwa na uwezekano kana kwamba ungekaa chini na waweze kuzifanyia pale kule ndani. So meaning that kuna a certain information ama a certain thing ambao pengine wanataka ama a certain message ambao wanataka maybe their members waweze kujua this is what they were doing. But at the same time wacha tungojee tuone that is vile kutakovyo ama vile kutaendelea.
Okay. And as we wind up on politics, I can see here something briefly.
Yes.
Mount Kenya electorate becomes key election for battleground. Don't forget, a few months ago, every leader alikuwa anataka kuenda that is Mount Kenya, including our president. I don't know why. Probably it's because watu ni wengi ama the big fish.
Unajua sasa kwa politics kuna certain area ambayo unajua iko na certain different of interest. So lazima pia ikuwe of interest to that person. Yes.
And that's why you can see they say that the battle for the 2027 general election that is in Mount Kenya is beginning to take shape with President William Ruto and Democracy for Citizens, that is the DCP leader Rigathi Gachagua, emerging as main contenders, that is for Mount Kenya region. And both camps are sharpening their strategies. President Ruto aims to retain the region that delivered him 87% of the vote in 2022. Will he get the same? Will he get more? Or will he get less? Let's see what will happen. While Mr. Gachagua insists the electorate should consider a new candidate, the president's campaign in Mount Kenya is being coordinated by his deputy, Professor Kithure Kindiki, tasked with crafting a winning strategy for the duel now 18 months away. Let's see how they play the cards.
Yeah, unajua bado kuna some few months ambazo ziko nearly to the general election. So kuna those places ambazo ninajua that is wanajaribu ku eye on. And especially remember that is President William Ruto alipata more votes from Mount Kenya. So lazima pia angalie the current, kulingana na the current situation, bado nita attain the same Votes ambazo niliattend the same time, ni dynamics gani hizo ambazo zimechange, what has happened. So sasa hiyo itajulikana as time goes by. Yes.
And will the same strategy that he used to in 2022 work for him coming 2027? The language, the words, okay?
I don't know what will happen because the other time kuna yale mambo ambayo alisema, but at the same time sasa kulingana na saa hizi ni vizuri sana arudi pale mashinani asikie mashinani inasema nini, because sasa hiyo ndio tofauti.
Asikize ground.
Yeah, aende pale mashinani, aende asikie ni nini inaendelea pale, aangalie ni mambo yapi ambayo ni vipi ambavyo atakavyofanya, because there are a lot of so many other challenges ambazo ziko pale, ili sasa kulingana na zile, that is a campaign promises ambazo alipromise, aangalie ni gani ambazo amedeliver na zile zenye hata kuwa amedeliver, ajue vile ambavyo atakaweza that is a kuwaambia. Yes.
And another stories as we wind up.
So as we wind up, pia kuna another story ambayo ilikuwa kwa mambo ya education, mambo ya transfer, sababu unajua sasa that is kuna zile results ambazo zimetokea na kumekuwa na outcry, that is during now ile siku that is the ministry that is waliweza kutoa the results, unakuta kumekuwa na outcry ya wazazi wengi sana, wanasema ile placement ambayo mtoto ameweza kupelekwa iko mbali, ingine bado si kwa hiyo category ambayo pengine nilikuwa nimechagua, na mambo yale mengine ambayo yanaendelea pale. So it is a very long story ambayo nikiangalia hapa iko that is kwa Standard, that is a page 2 na that is na page 3, na that is kulingana na the social media na so many other things ambayo tumekuwa tukisikia, wazazi wengi pia wamekuwa wakitaka that is kufanya zile transfers ambazo watakuwa wakifanya. So nikiangalia hapa wanasema state opens transfer window to ease that is a senior school that is a placement anxiety ambayo imekuwa ikiendelea pale, na pia ni kuna mtazamo fulani ambayo nikiangalia hapa wataalamu pia wanasema that is there is no reason to worry, learners have an opportunity to express dissatisfaction ambayo itakuwa pale. This transfer windows is a rare opportunity that did not exist before. So education stakeholders pia wanasema they have urged parents to focus less on the elite school, more on the pathway suitability. So kuna zile pathway ambazo mtoto alichagua. So nikiangalia gazeti iko na a lot of stories na pia iko na a lot of guidance ambayo inaweza fanya that is kwa wazazi na the choices na pia na the school, kwa sababu unajua pengine kuna ile notion ambayo that is wazazi wengi wako nayo such that mtoto fulani, mtoto wangu asipoenda a certain school, pengine kuna ile outcome baadaye itakuwa pale. But tukiangalia saizi hata hakukuwa na zile celebration ambazo zimekuwa ziko pale, ati hii shule ndio ilifanya nini, ikakuwa na hii, ikakuwa na hii. Ilikuwa hata kama imetangazwa, maybe ilitangazwa in a different way, but haijakuwa kama venye ambavyo ilikuwa kwa the 844 system ambayo ilikuwa pale, because sasa saizi kuna ile equalization ambayo anajaribu kufanya. So kuna hiyo story ambayo iko hapa, na ni vizuri pia kuangalia na kusikia vile ambavyo the ministry inatoa guidance ili tusiweze that is kufanya a mistake, especially wakati wa transfer, that is kutoka kwa ile shule ambayo mtoto ameitwa na pengine kumtransfer kwa ile pengine shule ambayo mzazi angeona ni mzuri kwa mtoto wake. Yes.
And I guess that is what we had to check out today on what has been happening.
Yes.
And we can't afford to forget to inform our viewers about the Crossover Festival that will be happening here at Mizpah Prayer Center. That is from the 26th to 31st. Another time to tell God thank you. Imagine Mungu amekubeba kuanzia Januari mpaka saa hii.
Na before 24, but that is a 26, bado tuko na service ya 24th, that is Yeah, for the Christmas Eve.
For the Christmas Eve.
Tuko na ile service kwa sababu najua 25th watu wengi inakuwa ngumu. So sisi tuko na ile 24, that is kutakuwa na ile service ambayo itakuwa usiku hapa. So karibuni sana Mizpah House of Prayer. That is tuweze kusherehekea pamoja as we also prepare ourselves now for that is for the crossover, that is a festival ambayo tutakuwa nayo.
And we'll be having great servants of God. We have Pastor Hudson Shihusa. We have that is Bishop Jim Mwando. And then we have that is Bishop Ben Nganga from Chosen Generation. Pia we have our own apostolic leader, Apostle Dr. JC Karanja. Mbona wakose Mr. Kimotho? You know?
Wakuje tusherehekee pamoja. Na pia wakati tunasherehekea tunakuwa ushered in.
So unajua sisi tulikuwa tunaambiwa si kungojea tu, already kuna vile ambavyo tushaanza kujiprepare kuusher in now for 2026.
And Also on Saturday, this Saturday, we'll be having, that is the Youth Summit 2025.
Yes.
Oh my God, it's going to be amazing.
Wow. Wow.
Mavijana wote, you identify yourself as a youth. Wote tutakuwa pale for another time to encounter God in a mighty way. And then we'll be having, that is the guest minister atakuwa Bishop Ben Nganga from Chosen Generation.
Wow.
So make sure that you tell a friend to tell a friend.
Wow. Yes.
And now let's wind up by mentioning that is our sponsor and to all football fans, because you know AFCON 2025 has begun. We have something for you. You know that ka feeling when I watch football alafu tena data bundles zinakatika and you don't have money.
Chua.
Well, we got you covered because we have, that is Astacom Limited, your internet service provider that is in Nakuru County at affordable rates.
Yes.
So for more information, please contact them on 0743 910 538. We also have another sponsor.
Yeah, na pia tuko na another sponsor ambao wanajiita Nakuru Homeschooling Solution. Na Nakuru Homeschooling Solution, that is wanapatia mtoto masomo na wako, that is a equalization ya all, that is the curriculum, the CBE, that is a 844, the British system, na pia the same time pia across board pia wanashughulikia watoto ambao wako na special needs, na the same time mafunzo yao yako throughout, that is during the holidays and during now the normal, that is education calendar. Kama unahitaji mtoto wako, that is asomee nyumbani, apatiwe special, that is a need ama attention, ama apatiwe certain education ambayo unahitaji, Nakuru Homeschooling Solution wako na hiyo. So kama kuna ile trouble ambayo pengine mzazi anaona siku hizi venye mambo yako nini, mambo yale mengine kama yale, hawa watakuwa advice na watakusaidia kulingana na vile ambavyo unahitaji. Na pia the same time unaweza kuwafikia kwa 07, that is a 29602, that is a 578, na pia unaweza pia kuweza kuwafikia, that is kwa mtandao wao, that is a www.nakuruhomeschoolingsolution, that is a .com.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for tuning in for this segment. That is the current affairs. We are always here every morning to making sure that you as a Kenyan citizen out there, you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. While we go for a short break, then we'll be right back with Money Monday. Stay tuned.